Ndio ajue kwamba talent inaweza peleka mtu mbali.
Na muungano wa walimu nchini KNUT umeitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuharakisha uhamisho wa walimu 26,000. Wakizungumza sehemu ya Bureti wakati wa mkutano wa mwaka, katibu wa KNUT Collins Oyuu ameshinikiza tume ya TSC kuwahamisha walimu hao waliosalia hadi katika kaunti zao. KNUT imesikitishwa na kucheleweshwa kwa hatua hiyo licha ya kukamilisha ajenda hiyo katika mkutano yao ya awali.
Teachers should be employed by Teachers Service Commission. And indeed, all teachers hold to have one employer. An ECD teacher should not be treated like a babysitter. This is a teacher who teaches, who has been trained in the art of teaching, and this teacher ought to benefit from being employed by the teacher's employer. So we are welcoming that move by the Presidential Party on Education so that teachers get back home. Their home is in TSC. Teachers have resolved that we should talk to Parliament so that the law on pension is repealed, so that teachers are paid pension by their employer, the Teacher Service Commission. Because nowadays, after teachers retire, they suffer a lot. So we want teachers to be paid by the employer that they know from.
Na maafisa wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu